Dabi ni mchezo wa kawaida sana, ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kuwa wameandaa wachezaji kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Simba, huku akiongeza kuwa mchezo huo kwao ni wa kawaida. Kwa mujibu wa Ali Kamwe, anadai kwamba mchezo wa dabi kati ya Simba pamoja na Yanga ni mchezo wa kawaida kwa sababu mpaka sasa hizo timu zimeweza kukutana kwenye ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League kwa mwaka 2024 2025, ambapo anadai kwamba timu hizo ziliweza kukutana kwenye nusu fainali ya kombe Ngao ya Jamii, ambapo Simba iliweza kukubali kutolewa na klabu ya Yanga. Hivyo akadai kwamba yeye kwa kile ambacho baada ya kukutana basi hamna kitu ambacho wachezaji hawajajua ni nini ambacho kinafanyika kwa msimu huu ambao unaendelea kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo, ambapo Ali Kamwe anadai kwamba wachezaji wameshajuana na wanaelewana ni kipi ambacho amefanya, kwa sababu kwanza wameshakutana. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, yani Yanga na Simba, ni una faida nyingi kuliko hasara, kwa kuwa mchezo huo unasababisha timu ziweze kupambana zaidi kimataifa na ndio mchezo ambao unavutia zaidi, hivyo kwao wanaona una faida nyingi kuliko hasara. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba ambao sasa wameshaingia kwenye makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku Simba nao wakiwa wameingia kwenye makundi kombe la shirikisho barani Afrika, basi wote hao wataenda kukutana kwa wiki moja kunako nchi ya Algeria, ambapo timu hizo zitaweza kumenyana na timu za Algeria, ambapo kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba kitu ambacho anajivunia ni kwa kuwa Tanzania imeweza kuingiza timu mbili kwenye klabu bingwa na klabu kwenye kombe la Afrika. Kwa mjibu wa Ali Kamwe anadai kwamba kwa sasa wao hawaoni kama ni mchezo mgumu sana kwa dabi ya Kariakoo, kwa kuwa wanaona ni mchezo wa kawaida sana, kwa kuwa wamekutana mara nyingi na iliyo mara nyingi sana wameweza kushinda, na mpaka sasa klabu ya Yanga ndiyo imeweza kuweka rekodi kwa kufunga timu ya Simba mara tatu mfululizo, ambapo rekodi hiyo haijawahi kuwekwa.